Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo nitaka kuzungumza na nyie habari ya leo dhulumiwa. Ni kisa cha kijana alikuwa anasoma nje, akapatikana na shida, akampigia simu rafiki yake alikuwa Maskati, akamwambia, kwa hisani yako mimi na shida, nataka unikopeshe pesa, na tena pesa si kidogo. Basi yule rafiki yake mpenzi wake akafanya juu chini, akaenda akakopa kupata kumtimizia rafiki yake mpenzi pesa alikuwa anazitaka. Basi miaka ikapita, yule kijana alikuwa anasoma nje akamaliza masomo, akarudi, akafanya kazi, akafanikiwa, akawa na cheo. Sasa miaka ilivyopita, huyu kijana maskini alikuwa na deni alikuwa akakopa kwa mtu mwingine, ikabidi alilipe mwenyewe. Akampigia simu rafiki yake akamwambia, mpenzi wangu, unakumbuka kabla miaka 10 nilikupatia pesa nikakukopesha, ulikuwa una shida? Akanambia, wewe umenikopesha? Wewe hukunikopesha, wewe ulikuwa una shida na mimi nimekupa pesa, na mimi sasa hivi nimekusamehe hizi pesa. Basi maskini yule kijana akastaajabu, vipi kanigaukia? Vipi kanigaukia? Mimi nimekuenda nikakopa kwa mtu mwingine nikakupatia shida yako, sasa hivi umenigaukia, imekuwa sasa wewe unanidai mimi na wewe umenisamehe. Basi maskini yule kijana tena akawa hana mazungumzo, akasema, bana, kama wewe unaona hivyo, mimi ndo nilokopa kwako, basi jazakallah khair kwa kunisamehe. Basi siku zikapita, yule kijana alokuwa ana cheo, ana kazi nzuri, ana pesa, akaingia katika biashara mpaka akafika hadi akawa milionea. Akaacha kazi, akawa anaendesha magari ya fahari, akawa na majumba na mapesa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akamkosesha mambo yote yale, akakosa pesa zote, akawa anadaiwa na watu, wakawa watu wote waliokuwa wana biashara naye wanamlani, hajalipa pesa zao. Ikabidi mwisho aondoke nchi, ende nchi nyingine, aanze upya, atafute kazi. Sababu ya kisa hichi na ukumbieni ndugu yangu, haya mambo yanatokea kila siku kwetu sote sisi tunapatikana na mambo haya, na watu wengi wanadhani mimi nikimdhulumu mtu ni mambo madogo tu, umeona, lakini wanasahau kama Mwenyezi Mungu hawezi kukuachia wewe ukimdhulumu mwenzako. Kwa hiyo hata ikawa kitu kidogo umemdhulumu mwenzio, hata kwa neno, basi ujue siku moja kuna malipo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, lazima ufikirie mara mia kabla hujasema kitu chochote, kabla hujamdhulumu mtu, kabla hujachukua kitu chochote cha mtu mwingine. Watu wengi wanatoa ahadi, wanakuambia bwana, nitakupa kitu fulani siku fulani, alafu hakupi. Au mara nyingine katika kununua na kuuza, tuseme wewe mtu una kiwanja, umesema mimi nataka kukiuza 50,000, anakuja mtu anakuambia basi mimi inshallah nitakinunua, nitatafuta pesa nitakinunua, ukakubali wewe. Baada ya wiki unakuja unamwambia bwana, mimi sio 50,000 sasa hivi imekuwa 60,000. Kwa hiyo unataka chukua, hutaki basi. Wewe ushatoa kalima, ushamuahidi mtu kama ni 50,000, vipi utabadilisha maneno? Hii manake sio katika vitindo vya Muislamu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nataka kukufikisheni maagizo haya. Tutaonana insha Allah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.